Tusilewe mali, tusilewe fedha, bali tuelewe ya kwamba vyote ambavyo tuko navyo tumepewa na nani? Tuwe waaminifu katika tithe zetu, tuwe waaminifu katika kutoa. Maandiko yanasema wanafunzi walikuwa na kimoja na waligawanya sehemu ya mali zao kwa ajili ya kusaidia mahitaji na Injili. Hao ndio watu wa Mungu. Maana Mungu hawezi akakubariki na gari ambayo umekuwa ukiomba na anajua hiyo gari kesho itakuua. Mungu atakupatia? Kwa hivyo naye Mungu akiwa mbinguni, wakati umeomba kitu, yeye ajuaye kesho anaona hii kitu itakuwa affect, hatakupatia. Hawezi. Utatoa wapi ujasiri wa kuendelea kukaa siku mzima bila kuomba? Kama tunachukiwa kiasi hiki, utatoa wapi ujasiri wa kumaliza wiki pasipo kuongea na Muumba wako?
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Waliokuwa waaminifu katika kazi yao ndani ya mioyo yao. Yesu anasoma watu hata akiwa mbinguni mpaka wa leo. Kuna watu hawashiki maiki, lakini Yesu akiwa mbinguni akiangalia moyo wake anasema huyu ni sawa na mhubiri, taji yake inaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapofanya kazi hii, usiseme ya kwamba tunapoteza muda ama tuna pesa zetu zinaenda bure. Hapana. Malaika walitamani sana kufanya kazi ambayo sisi tunaifanya kipindi hiki, lakini Mungu alisema hapana, wacha wanadamu waifanye. Na Mungu akasema watoe, wawe watoaji kwa ajili ya kusukuma kazi ya Mungu mbele. Maandiko yanasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe. Kwa hivyo wale ambao wanapenda neno la Mungu lazima wawe na upendo kama wa Mungu, watoe kama vile Mungu alivyomtoa mwanawe, na tusiwe na moyo mgumu. Katika kitabu cha Waibrania 4 mstari wake ni wa 7, ambalo andiko hilo watu wa Jumapili wanaitumia in out of context. Andiko hilo inasema kama watu wale wangelitii, Mungu angelinena tena siku nyingine. Lakini anasema leo, kama mtasikia sauti yangu leo, msifanye mioyo yenu kuwa miguu. Kwa hivyo na sisi kipindi hiki ambapo tunasikia leo yetu, tusifanye mioyo yetu migumu kama wale, bali tuwe watu ambao wanapokea na kuomba Mungu atujazie mibaraka yake ili tusipungukiwe, na pia tusipungukiwe wakati hitaji la kupeleka injili linahitajika. Tunapokaa katika kipindi hiki cha mwisho, tunaishi katika Babeli ya mwisho, na tunaona Danieli katika Babeli alikuwa ni mtu wa maombi. Danieli alikaa Babeli. Ukisoma Danieli 1 mstari wake ni wa kwanza, nasema alipelekwa katika nchi ya Babeli ya mfalme Nebukadneza. Na sisi tuko Babeli. Tuko Babeli ama tuko nje ya Babeli? Yeah? Tuko ndani kabisa. Mbona siwaelewi? Hebu nisaidie, ni Petero wa kwanza ni 5:13.
Mwenzenu mteule, hapa Babeli.
Mwenzenu mteule Ati wapi?
Hapa Babeli.
Ehe.
Awasalimu na Marko mwanangu.
Alikuwa Babeli wapi? Alikuwa Babeli. Ndio nikauliza sisi tuko wapi? Mzee amesema tuko ndani kabisa. Wewe unaelewaje? Huyo anasema yuko Babeli, ako Githurai. Lakini uko Githurai mkono wa baba hujafika huku. Eh? Kwa hivyo in short, tunaposema tuko Babeli inamaanisha ya kwamba tuko katika utawala wa nne. Utawala wa ngapi? Wa nne. Tuko chini ya utawala wa nne. Hiyo ndio maana yake. Ndio naona hata naye Petro anasema ndugu wenu hapa Babeli na wasali. Alikuwa Babeli pia yeye. Babeli ya kipagani ambayo iliua wanafunzi wa Yesu pamoja na Paulo, iliyoongozwa na mtawala anaitwa Nero. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapokuwa katika Babeli ya kiroho kipindi cha mwisho, tunahitajika tuwe watu wa maombi Maana Danieli alipokuwa katika Babeli yake alikuwa anaomba na hakuwa anajificha. Cha ajabu sana, kitu ambacho huwa nikisoma napata nguvu. Yaani amri imetangazwa watu wote wainamie sanamu katika utawala wa Babeli, lakini Danieli kwa ujasiri hata afuniki madirisha ya milango, napiga magoti na naomba Mungu ili wale wakimuona wajue kweli huyu hayuko pamoja na wao. Na maombi ambayo Danieli aliomba yalijibiwa na yakasaidia pia wenzao, wale vijana watatu. Bwana Yesu asifiwe. Wale vijana watatu. Tunaona Danieli katika utawala huu wa kwanza ambao ulitawala mwaka wa 605 kuendelea. Mfalme alipoota ndoto hii ya sanamu, tunaona Danieli kitu ya kwanza anatafuta wale vijana wanaingia kwa maombi wakitaka kuelewa sanamu na tafsiri yake. Na sisi ili tuelewe unabii na kuendelea kuelewa. Unajua bado kuna watu hawajaelewa unabii. Kuna habari? Unafikiria tunajua? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu tumefundisha unabii miaka nenda miaka rudi, lakini bado hata fundisho la Trinity peke yake. Simama uelezee, kuna mahali utaona ameenda kidogo kando. Kwa hivyo na sisi hili tusiwe watu ambao hawaelewi hazina zilizofichwa, hazina ambazo zimefichwa kwa ulimwengu. Lazima tuwe watu wa maombi kama Danieli. Danieli alipotaka kuelewa hazina ambayo imewashinda waganga na wachawi na wenye hekima wa Babeli, yeye alienda kwa magoti akaomba Mungu na akaambia mfalme, sasa nimekuja na nataka nikujulishe ndoto uliota nini na tafsiri yake. Na akamwambia hakuna mtu duniani wala katika sayari ambaye anaweza kukuambia uliota nini na tafsiri yake. Lakini akasema yuko Mungu mbinguni ajuaye siri na amekujulisha mfalme mambo yatakayokuja baadaye. Kwa hivyo hiyo inamaanisha ya kwamba nguvu ya maombi, Danieli alielewa nguvu ya maombi katika utawala wa Babeli. Kwa hivyo na sisi baada ya kuelewa ukweli lazima tuelewe pia nguvu ya maombi kama Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Tusipoelewa nguvu ya maombi hakuna mahali tunaenda na vita hii itatushinda. Tumeona ya kwamba Danieli kando na kuelewa historia ya utumwa bado haliweka maombi ikiwa kama nguvu nyingine. Maana maombi ni sehemu ya silaha ya Mungu. Quotation ikasema ya kwamba if we find a time to pray, God will find a time to answer. Na pia quotation ikasema maombi inamshukisha Kristo to be on our side. Kwa hivyo katika dunia hii tunapokuwa katika majaribu, tunapokuwa katika majaribu ndogo na tunapongojea jaribio kubwa la Sunday law, lazima tuwe watu wa maombi. Maana kuna vitu mingi, maana kwanza kwa Sunday law kuna vitu mingi ambazo tunafaa tujifundishe. Bwana Yesu asifiwe. Bado hatujajifundisha. Happy Sabbath. Kuna vitu mob sana hapo. Tunaona kuna wengine wakienda nje wakisikia kitu fulani wanasema ha, kumbe iko hivi na huko hatujafundishwa. Bwana, maana Sunday law imebeba siri mingi ambazo wewe haufai kukosa kuzijua. Happy Sabbath. Na Mungu akitujalia tutakuwa na hilo somo hivi karibuni ili tuweze kuhakikisha ya kwamba tumeelewa, maana mambo ambayo hatujaelewa hatuwezi tukawa prepared nayo. Katika kitabu cha Danieli ukisoma ni 12 mstari wake ni wa 12, Mungu alipomwambia Danieli, enenda zako lale, maana mambo haya si ya wakati wako. Danieli akasema hapana, nionyeshe kidogo, nataka kujua. Mungu akamuonyesha kidogo, akamwambia, lakini alipomwambia Danieli akakosa kuelewa. Danieli akasema nalisikia lakini sikuelewa. Baadaye ilikubali aende. Mungu akamwambia lala hata kipindi cha mwisho utasimama tena.
Yaani wale watakaohubiri ujumbe wako watakusimamisha hata kama ulilala. Watasimamisha ujumbe ambao ulitaka ujue wakati huo. Kwa hivyo na sisi lazima tuelewe ujumbe wa Sunday Law ili tuweze kujitayarisha vizuri na tuelewe A to Z. Na Mungu akitujalia tutasukua na hilo somo. Sasa tunapoendelea na somo letu la prayer, tunaona Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi katika kitabu cha Matthew 21 verse 21. Wakati Yesu alipokuwa duniani alikuwa anawafundisha wanafunzi kupitia matamshi yake na kupitia vitu physical alivyokuwa anavifanya. Sasa wakati mmoja Yesu alienda akaulahani mtini, mti ukakauka. Wanafunzi wakasema hivi, soma.
Yesu akajibu, akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani,
Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani,
msipokuwa na shaka,
msipokuwa na shaka,
mtafanya si ile la mtini tu,
hamutakausha mtini tu,
lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, litatendeka.
ng'oka, nao Yesu anasema ukiwa na imani utaambia mlima ng'oka, nao utang'oka utupe bahari. Lakini hili uwe na imani ya kuambia mlima ng'oka, lazima uwe na nini? Hamjasikia? Imesema mkiwa na mkiondoa.
Kiondoa shaka.
Kwa hivyo inamaanisha kile ambacho sometime kinafanya maombi yetu yasijibiwe na yasitendeke kama tulivyoomba, hatuna imani na tuko na doubt. Kwa hivyo Yesu, hebu nisaidie, ni Marko 9:17. Kazi ya ukombozi ni kazi nyingine iko very funny. Huwa nikisoma hizo historia huwa nashangaa sometime. Sasa walipopeleka kwa wanafunzi, maana wanafunzi walikuwa na Yesu, wameona Yesu akitoa miujiza, akicast out demons, akiponya Bartimayo. Na wanafunzi walikuwa wanaelewa ya kwamba sisi tukifuatana na Yesu basi hata sisi tutakuwa na hizo nguvu. Hawakuelewa kuna process inafaa ifanyike. Kwa hivyo pia watu wa dunia walipoona wanafunzi wa Yesu wakitembea na Yesu, walifikiria ya kwamba wao wanafunzi wako na nguvu sawia na za Yesu. Sasa huyu mmoja akapelekea wanafunzi wa Yesu mtu aliye na pepo bubu, akasema hivi, soma.
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila mpagapo humbwaga chini, naye hutoka pofu na kusaga meno kukonda.
Naam. Naam. Naam.
Nikasema na wanafunzi wake
Nikasema na wanafunzi wako
wamtoe pepo, wasiweze.
wamtoe pepo, Waliweza?
Hakuweza.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu si alitoa. Kwa hivyo unafikiria, kwa hiyo mawazo hiyo mtu alifikiria nini? Vile hawa watu wanatembea na Yesu, pia nao wanaweza kuwa na uwezo wa kufanya kama ye. Ndio maana akampelekea mtoto wake. Lakini alipowapelekea ikagonga mwamba. Aendelea.
Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini.
Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anajibu nani? Ni mwanafunzi. Ni nani walifaa wamwamini Yesu? Akasema, enyi kizazi kisichoamini. Maana wakiamini watakuwa na imani. Maana imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hivyo walifaa kutilia maanani yale Yesu aliyokuwa anahubiri ili wakuwe na imani, waondoe shaka katika mioyo yao. Lakini kwa muda Yesu alikuwa nao anafanya miujiza, hawakuwa wameamini, walikuwa wanafurahia tu. Wengine walimtafuta Yesu wakasema, Mwalimu, tumekutafuta. Yesu akasoma mioyo yao akasema, oh, hamjanitafuta kwa sababu ya kazi ninayotenda, lakini mmenifuata kwa sababu jana mlikula mika. Kwa hivyo wengi walikuwa wanamfuata Yesu kwa sababu ya tumbo, Lakini hawakuwa wanafuata Yesu wajifundishe kwake, wakuwe na imani ili watende kazi ya Mungu kama ye. Hiyo ndio ilikuwa matatizo hata mpaka kwa wanafunzi. Kwa hivyo Yesu anasema, henyi kizazi kisicho amini,
Nikae nanyi hata lini?
Nitakaa nanyi hata lini? Kwa hivyo kwa muda Yesu alikaa nao, alitarajia hawa wanafunzi waanze kufanya kazi kama yake, lakini anastushwa, anashangaa, ala, analetewa ripoti, anasema kuna kazi haifanyiki vizuri huku na ni wanafunzi wako. Nikae nanyi hata lini?
Inasema hivi, nichukuliane nanyi hata lini?
Naam. Nichukuliane nanyi hata lini?
Mleteni kwangu.
Mleteni kwangu.
Wakamleta kwake.
Kama chini yake aliponywa na Yesu. Kwa hiyo my point ni hii. Yesu anaambia wanafunzi, mkiwa na imani kisha muondoe shaka, mtafanya sio hili tu. Na tukatusoma quotation inasema lesson yetu iko kwa wanafunzi pale Gethsemane. Kwa hivyo kile ambacho kimesababisha sisi tunaomba na tujibiwi ni kwa sababu tuko na doubt katika mioyo yetu. Kuna mtu anaenda kuomba lakini anasema, nitajibiwa kweli? Kama niliomba last year hii kitu na sikuona, nitajibiwa kweli? Nisaidie kitabu cha Waibrania 10 mstari wake wa 35. Mungu afanyangi kazi na watu ambao wako na doubt, watu wa kusitasita. Tumejua imani ya kweli, ndiyo, tumejua imani ya kweli, tumetoka huku, tuko katika imani ya kweli. Lakini je, umeamini hiyo imani katika ndani ya moyo wako wote? Jambo la pili, umeondoa shaka katika ndani ya moyo wako? Hiyo ndio mtihani ambayo imebaki kwa congregation ya Mungu. Tukiondoa hizo vitu, tukiondoa shaka, mtaanza kuona vitu za ajabu zikitendeka, na Mungu anangojea tu watu wajiandae. Bwana Yesu asifiwe. Soma.
Ni mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Wenye haki wangu ataishi kwa imani.
Kwa imani.
Na maandiko yanasema kipindi hiki cha mwisho watu wataishi kwa imani.
Kwa imani.
Hatuishi kwa sababu ya ujanja wetu kipindi cha mwisho, maana utawala huu umeanza mipango zake. Kwa hivyo ukipumua kwenye kizazi hiki cha utawala wa nne, ni neema ya Mungu. Tunaishi kwa imani.
Kwa imani.
Kwa imani. Na ni sisi hao. Soma.
Naye akisitasita,
Lakini kipindi hiki ambacho tunafaa tuishi kwa imani, lakini ukawa na dhau tukaanza kusitasita,
roho yangu haina furaha naye.
Mungu atapendezwa na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atapendezwa na wewe? Na Mungu akikosa kupendezwa na wewe, maombi yenye utaomba itajibiwa? Hiyo ndio reason why maombi yetu mingi haijibiwi. Endelea na hiyo andiko, halijaisha. Lazima tuondoe doubt. Kuna watu wako na doubt mpaka na mafundisho ambayo tunafundisha bado hawajaiamini. Mguu mmoja iko huku, mguu mwingine iko nje, bado wako na shaka ndani ya moyo wao. Mungu anataka mtu ambaye ako straightforward. Ulipotangaza msimamo umetoka nominal, lazima utangaze msimamo useme, Mungu naomba unitumie katika huduma hii ambayo nimeona wanahubiri ukweli, na uondoe shaka, naye Mungu atakuonekania. Lakini ukiwa na shaka, Mungu atakuweka backbench kidogo, akiweka darasa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Kuna mambo mengi tunafaa tujifundishe kama kanisa la Mungu, kuanzia viongozi mpaka washirika. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wahubiri, kuna mambo mengi wanafaa wafanye changes. Si ati kwenda tu kushikashika mic na kuhubiri mnyama mnyama. Tunahitaji changes. Kuna quotation ambayo nikiisoma huwa naogopa, inasema wale ambao walihubiri na walikuwa maarufu walikosa kusiliwa. Maisoma hiyo quotation. Kwa nini walikuwa wahubiri maarufu na walikubalika na watu, Wakahubiria wengi. Mbona walikosa the ceiling? Ni nini? Maana walikosea kitu ngapi? Kitu moja ambayo ni maombi. Maana hakuna mtu ambaye atamwamini Mungu kwa moyo wake wote, aondoe shaka katika moyo wake, akasimama na Mungu kwa maombi, akakosa wakati wa ceiling na akakosa mvua ya masika. Hakuna. Kwa hivyo somo hili ni la muhimu sana, tunafaa tufanye changes kuanzia watu wa chini mpaka wa juu, na Mungu atusaidie sana. Soma hiyo, endelea.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea.
Sisi hatumo miongoni mwa hao wanaofanya nini?
Wasitao
wasio
na kupotea, wasitao, wanaosita.
Wanaosita. Wasitao Na kufanya nini?
na kupotea. Na kupotea.
Haufai kuwa miongoni mwa watu wanaosita, maana wanaopatikana hapo mwisho wao ni kupotea. Alafu endelea.
Nasema hivi, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Bali tumo miongoni mwa hao walio katika walio na imani na
na imani, ya kutuokoa roho zetu.
Kutuokoa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndio imekuwa kutoka kwa vizazi vyote. Kumekuwa na watu ambao wako na doubt siku zote. Mungu aliwainulia manabii na mitume. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Yoshua, walikuwa majeshi wengi, lakini hao majeshi wengi walijitokeza wakitaka kwenda kufanya mission. Lakini Mungu akaangalia akasema, hapana, kuna watu ambao bado. Yoshua akaambiwa na Mungu akamwambia Yoshua, wapeleke kwenye test, waende wakunywe maji kama umbwa na ulimi. Wale wataweza, hao hao ndio wataenda vita. Tunaona andiko inasema sisi hatumo miongoni mwa hao wasitao, bali tumo miongoni mwa hao wenye wenye imani yenye kutuokoa, Tupatikane hapo sote.
imani, kutuokoa roho zetu.
Hawa wachache ambao wako katika miongoni mwa imani yenye kuokoa, Yoshua aliwaambia mwisho, akawaambia simameni imara na muwe na moyo hodari, tunaenda mbele. Walikuwa wachache, lakini mission ikawa complete, ikawa success. Bwana Yesu asifiwe. Tupatikane hapa. Kwa hivyo katika maombi pia, tunapoomba, tunapopiga magoti, hatufai kuwa na chembe chembe ya doubt katika ndani ya moyo wakati tunapiga magoti. Maana ukiingiwa tu na chembe chembe moja tu ya maombi, umeharibu hiyo maombi yote. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu amesema hayuko ama hafanyi kazi na hao wasitao. Kwa hivyo Yesu anaambia wanafunzi wasisitesite. Wakati unaenda kwa magoti, unapiga magoti, unamwomba Mungu, mwambie nataka hili, naomba unisaidie hili, naomba hili lifanikiwe. Amini ya kwamba limetendeka. Lakini mwingine ataamka hapo kuna wasiwasi. Kwa hivyo doubt ni kitu kibaya sana. Tusome pia Amazing Grace 92 yenye tulikuwa tunasoma asubuhi. Katika maombi pia lazima tujue namna ya kuaddress Mungu pia wakati tunaenda kwa magoti. The way of addressing God. Haufai kuaddress God kama you are mtu wa kawaida hivi hivi. Najua mwingine akienda kwa maombi, anapoenda akipiga tu magoti anasema, Baba Mungu asante kwa kunilinda, na sema ni asante, naomba hivi bibi bra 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 bra. Haifai hivyo. Nini nafaa ufanye? Soma hiyo 92.2. Katika maombi tunahitajika kuwa wanyenyekevu. Naam.
Humility and reverence should characterize the deportment of all who come into the presence of God.
Humility, unyenyekevu na uvumilivu inafaa upatikane kwa hao wanaokuja mbele za nani? Za Mungu.
Inasema unyenyekevu na heshima,
Unyenyekevu na heshima
heshima vinapaswa kudhihirisha mwenendo wa wote wanaokuja mbele za Mungu. Katika jina la Yesu, tunaweza kuja mbele zake kwa ujasiri,
Katika jina la Yesu tunaweza kuja mbele zake kwa ujasiri,
lakini hatupaswi kumkaribia kwa ujasiri wa kiburi.
Hatufai kumkaribia kwa ujasiri
wa kiburi.
Angalia kanisa la Mungu. Spiritual advance depend on prayer.
Inasema hivi. If there were more praying among us, more exercise of a living faith, and less dependence upon someone else to have an experience for us, we will be far in advance of where we are today in our spiritual intelligence.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema ukuaji wa kiroho pia una depend katika maombi. Kwa hivyo mtu ambaye anataka kukua kiroho lazima awe mtu wa nini?
Wa maombi.
Wa maombi. Na tunahitajika sote tuwe watu wa kiroho ili tuweze kupendeza uso wa Mungu. Kwa hiyo inamaanisha tunafaa tuwe watu wa maombi ili tukue kiimani. Kiimani. Soma dot 3 hapo.
Ni rahisi vile vile. Ni muhimu tu.
Naam.
Sisi kuomba mara tatu kwa siku kwa
3 times as days as it was for Daniel. Kama siku za Daniel?
Siku za Danieli. Maombi ni maisha ya roho.
Maombi ni maisha Ya roho.
ya roho.
Kwa hivyo ukitaka kuwa mtu wa kiroho, Bwana Yesu asifiwe, ukuaji wa kiroho lazima ukuwe mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunahitajika kuwa watu wa kiroho katika kuelewa mambo ya roho, ya rohoni. Mhubiri ni mtu ambaye anafaa kuwe very careful katika maisha yake yote kuliko mtu yoyote duniani. Na anafaa kuelewa ni nini anaenda kuhubiri. Na anafaa kuelewa ni nini anafaa zungumuze wakati fulani na wakati fulani asizungumuze kitu fulani. Maandiko yanasema muwe na kiasi, si ndio? Muwe na kiasi kwa kila jambo, hata kwa neno la Mungu. Hivyo ndivyo ilivyo. Anafaa kujua ni nini ni present hii, nini nilifanya hivi. Very careful. Alafu pia kile ambacho anaenda kuzungumza lazima hazungumze na Mungu wake kwanza, anaenda kuzungumza kesho hili. Na hili pia naona watu kwa wana matengenezo imekuwa mtihani kubwa. Muona viongozi wote wa church, hata paka washirika, Sabato inapoingia jioni, wakati mnaenda kwa magoti, mnakaribisha Sabato jioni, ni kuomba Mungu awatakase na dhambi zote zilizofanyika wiki iliyopita. Mujitakase kwanza, muingie kwa Sabato ya Mungu ilivyo takatifu, ili muingie mkiwa takatifu kama Sabato yake ilivyo takatifu, ndio Mungu aweze kuwatumia. Ndio unaona Paulo anasema nataka wanaume wote wasalishe makanisa kwa mikono iliyotakata, si ndio? Paulo alikuwa anazungumzia viongozi wa kanisa ambao wanafaa wajitakase kabla ya kuja katika ibada. Hawe ni mwimbaji, ili atakapoinua mkono ainue mkono uliotaka. Hivyo ndio inafaa. Hafai mtu ahubiri ama hata kuimba kama hajajitakasa. Na hivyo ndio ilifanyika hata kwa sanctuary. Mtu mwenye alikuwa anaingia kwa sanctuary alikuwa anafaa fanya aje? Maana katika siku 6 za wiki kuna mambo mengi umepatana nayo, umefanya labda kwa kutokujua, mengine labda umejipata. Kwa hivyo hufai kuingia kwa Sabato ya Mungu kama hujatubu. Ndio unaona quotation inasema tunafaa tufungue Sabato kwa nyimbo na kwa kusoma asubuhi hivyo hivyo. Ndipo Roho wa Mungu ataambatana nasi katika ibada na tutakuwa watu wa kiroho ambao wanatembea na Mungu. Sabato peke yake ni darasa la Mungu ambalo linafaa litufundishe tuishi hivyo hata siku zingine. Si ati tungojenge tu Sabato ndio tuishi watakatifu, hizo siku zingine hapana. Sabato inafaa ni shule ambayo itakufundisha, kisha kile ambacho umejifundisha leo uapply katika siku zingine. Mungu anataka tuwe watu ambao wanakuwa katika kiroho. Kwa hivyo wahubiri ni watu ambao wanafaa waelewe kazi yao ni gani, na wanafaa wawe watu wa maombi. Mungu akikuamsha saa 8 ya usiku kuna kitu anataka ufanye. Lakini wengi wakiamka hiyo masaa wanaangalia ni saa ngapi, kutakucha saa ngapi niende kazi. Na Na Mungu anakunyima usingizi kabisa. Hiyo saa ambayo usingizi imepotea, anza kuimba, anza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ongea na Mungu wako. Mungu ako na sababu kwa nini amekunyima hiyo usingizi. Ndio naona siku ya mwisho Mungu anasema kuna mambo mengi ya siri tutafunuliwa ambayo sisi hatukujua, tuliepushwa nayo. Komboe wakati kila wakati tukiwa watu wa maombi. Katika kitabu cha hiyo hiyo PR 27.2, more prayer needed as the end approaches. Ati nini inahitajika? Maombi yanahitajika tunapokaribia ukingoni. Tunakaribia ama bado? Yeah? Tunakaribia ukingoni. Sisi ni watu wa maombi ama tumeachia watu wa Jumapili hiyo bidii ya maombi? Nasema mnatupigia kelele kila siku kwa ploti. Hiyo bidii ndiyo inafaa kuwe nayo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiombe kama wao. Roho Nabii nasema tunahitaji kuwa watu wa maombi tunapokaribia ukingoni. Maana ukingoni kuna hatari inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengi watatupa gerezani wakati Sunday leo imetangazwa. Ama hamna habari. Kwa hivyo inahitajika ujiprepare sasa hivi ili vita zitakapoanza huko mbele. Sasa hivi naweza ongea hii kitu mnaona ni kama story za Java. Yeah, sawa. Time will tell. Na hizi signs zote zinatendeka hizi, alafu mnasema ati haita happen na Ellen White alikuwa anaota mambo zake. Happy Sabbath. Lakini Roho Nabii nasema tunafaa kuwa watu wa maombi tunapokaribia ukingoni. Kwa hivyo tunafaa kufind a place of prayer. Haya, soma chini yake anasema nini?
Inasema maombi zaidi yanahitajika kadiri mwisho unavyokaribia. Mashirikisho yataongezeka. Inasema hivi, mashirikisho yataongezeka kwa idadi na
Confederacies will increase in number. Mashirikisho. Tunapokaa kipindi cha mwisho kuna mashirika mengi ambayo yamebuniwa na yamebuniwa kufanya nini? Malizia mashirikisho hayo.
Yataongezeka kwa idadi na nguvu tunapokaribia mwisho wa nyakati.
Soma.
Mashirikisho haya yataunda mvuto unaopingana na ukweli.
Mashirikisho haya yataunda mvuto unaopingana na kweli.
Na ukweli.
Siziko. Sasa hivi kuna kikundi kinaitwa Jesuit na kuna vikundi mingi tu. Huyu ametuma manabii wake wa Wa uongo.
Uongo.
Mashirikisho yatabuniwa. Mashirikisho ni mengi yanayopingana na ukweli wa Mungu. Kwa nini unaitwa offshoot? Mbona unaitwa offshoot? Ni nani anakuita offshoot?
Wale ambao
Si ni hayo hayo mashirikisho hayo? Si ndio? Yamebuniwa kwa ajili ya kupingana na ukweli ambao Mungu amepatia wana matengenezo kipindi cha mwisho. Endelea.
Na kuunda vyama vipya vya watu wanaodai kuwa waumini ambao
Na kuunda vyama vipya ya watu ambao wanadai kuwa ni waumini.
Waumini.
Si ni wengi sasa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Si ni wengi? Hizo vyama ni vingi. Endelea.
Ambao wataigiza nadharia zao za upotoshaji.
The apostasy will increase.
The apostasy will increase. Some shall depart from the faith, giving heed to the seducing spirits and the doctrines of devils.
Haya, enda chini yake. Men and women have confederated.
Men and women have confederated to oppose the Lord God of heaven, and the church is only half awake to the situation.
At the church is only
half awake to the situation.
Ati kanisa imeamka nusu. Imeamka kama huyu mnyama aliamka upande mmoja, si ndio? The church is not awake fully. But iko nusu, imeamka Nusu, lakini mashirikisho yamejipanga.
nusu.
Shetani amepanga majeshi yake. Shetani amefanya nini? Sijui kama mnaelewa Kenya na maanisha ama nini. Hebu nisaidie Early Writing 266 chapter 1. Sikiliza. Roho Nabii nasema mashirika yamejitengeneza kwa ajili ya kupingana na ukweli, na kanisa iko nusu.
Imeamka nusu, haijaamka vizuri. Yaani katika kiroho kanisa limelala. Kwa hivyo wana matengenezo ambao wamedai kuhubiri kweli, hatufai kuwa nusu tumelala na nusu tumeamka. Na kile kitatufanya tuwe macho ni maombi. Maombi. Ambia jirani yako maombi. Anza kuomba. Sikiliza, kwa nini tuombe? Soma hiyo sasa.
Tunaona kwamba shetani aliwaambia malaika zake waweke mitego yao hasa kwa wale waliokuwa wanatazamia kutokea mara ya pili kwa Kristo na kushika amri zote za Mungu.
Shetani alituma malaika zake wapi? Kwa ba? Kwa mujibu wa hiyo quotation. Ametuma kwa ma football club. Shetani ametuma watu wake hapo. Ametuma kwa wale wanao jidai kuwa wanamngojea Kristo anarudi mara ya pili, na pia wanashika amri za nani? Alafu uko hapo unalala, unangorota saa 8 ya usiku, unapandisha blanketi. Na shetani ametumwa kwako. Shetani anatafuta wana matengenezo. Hana haja na mtu wa ba, hana haja na mtu wa Jumapili. Yeye alishawa organize na wako pale. Wanasema hatufai kutoka kwa kanisa ya Mungu, alishawajengea hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huko alimaliza kazi, ako hapa. Ukisoma Ufunuo nafikiri ni 2:13. Maandiko yanasema napajua ka hapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Lakini Mungu anasema una subira na umelishika jina la. Kwa hivyo wale ambao wanashika jina la Mungu, ukweli wa Mungu, shetani hakui mbali nao. Tunaona quotation inasema shetani ametuma malaika zake kwa wale wanaodai kuwa wanamwamini Mungu na wanamngojea arudi mara ya pili. Alafu
Shetani aliwaambia malaika zake kwamba makanisa yamelala.
aliwaambia haje? Makanisa yamefanya nini?
Yamelala.
Na yenu imelala. Na hiyo makanisa anazungumzia, hiyo makanisa yenye yamelala ni gani? Na yalianza kulala lini? Na nataka nikwambie hiyo makanisa yenye imelala hapo hapo yenyu haipatikani. Nitakuonyesha mahali yenyu inapatikania. Teremka chini yake one.
Inasema hivi.
Hii yenye ililala hii alimalizana nayo kitambo. Sasa sikiliza mahali yenyu iko. Soma.
Angeongeza nguvu zake na maajabu ya uongo.
Kule amewadanganya wale waliolala, miujiza na maajabu ya uongo inaendelea huko. Alafu
na angeweza kuyashikilia. Lakini akasema Madhehebu ya washika sabato tunalichukia.
Lakini nini? Kuna dhehebu, the sect of Sabbath keepers we hate. Sect. Hako ka sect ni kagani? Yeah? Hako sect ni gani? Si leo Nomino wamefanya urafiki. Ganoune Diop anasema we are more ecumenism. Anasema sisi ni watu ambao wanapenda kuunganika na makanisa. Na juzi nikamsikia akisema mimi Ganoune Diop sihubiri ujumbe wa malaika watatu, I preach Christ. Ama mkumsikia? Sasa nani atamchukia ukihubiri Yesu? Na kuna mtu atakuchukia? Yesu anaokoa, Yesu anataka uishi hivi, Yesu alikufa. Nani atakuokoa? Nani atakuchukia? Hiyo ndio injili yenye wanamaanisha kwa midomo yao. Sasa andiko inasema kuna sect of Sabbath keeper we hate. Kwa hivyo ndani ya Wasabato kuna kikundi ambacho kadogo kanafundisha ukweli na kanashika sabato ya Mungu na amri. Shetani anakapenda, si ndio? Anakachukia. Sasa kama tunachukiwa kiasi hiki, utatoa wapi ujasiri wa kuendelea kukaa siku mzima bila kuomba? Kama tunachukiwa kiasi hiki, utatoa wapi ujasiri wa kumaliza wiki pasipo kuongea na Muumba wako? Tunafaa tuwe na bidii katika maombi, maana tunachukiwa. Ukitaka kujua tunachukiwa, ndio maana unapata leo mtu anasema nimeamini, lakini kazi zangu zimeisha, nimefukuzwa kazi. Kuna ushuhuda kama huo. Nilipoamini tarehe fulani, kazi yangu ikai. Maana shetani anatafuta wewe ambaye anatafuta ukweli. Endelea.
Inasema hivi. They are continually working against us.
They are continue, wanaendelea kufanya kazi dhidi yetu. This sect of Sabbath keeper. Si nyinyi ndio mnafunua siri hizi? Ni Nomino wanafungua? Ni Nomino ndio wanafungua hizi siri?
Hapana. Hapana.
Nani anataja mwanamke kahaba?
Ni sisi.
Si ni sisi? In fact, hii ujumbe ilibaki na a sect of Sabbath keeper, remnant, wana matengenezo.
Lakini SDA walisema msihubirie watu habari ya wanyama.
Ya wanyama.
Ya wanyama. Nyinyi ndio mlibaki na habari ya wanyama. Maana hii inamfunua shetani. Kwa hivyo nyinyi ndio mko kwa mtihani mkubwa. Na tusipoamka, tusipobadilisha system ya maombi, lifestyle of spirituality, my friend, tutakuwa surprised ahead. Endelea.
Inasema wanaendelea kufanya kazi dhidi yetu,
Wanaendelea kufanya kazi dhidi yetu
na kuchukua kutoka kwetu raia wetu.
Na kuchukua raia wetu. Kwani wengi wenye wamekaa hapa mlizaliwa mkiwa wana matengenezo?
Hapana.
Si mlitoka kwa mikononi ya huyu? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Shetani anasema, oh, mmebatiza 10, mmebatiza 20, mtaniona. Endelea.
Ili kushika sheria ya Mungu inayochukiwa.
Ehe.
Nendeni.
Sasa shetani anatuma hawa maagent wake. Anawaambia go ye. Ehe.
Nendeni mkawaleweshe wenye mashamba na fedha na kwa wasiwasi.
Nendeni mkawaleweshe wenye
mashamba na fedha kwa wasiwasi.
Kumbe walioitwa kutoka huku kuna wenye walikuwa na mashamba, si ndio? Mashamba Na fedha.
na fedha.
Sasa akasema kitu ya kwanza, nendeni mkawaleweshe, walewe mambo ya dunia. Ya dunia. Na ujiulize kama umeshalewesha na shetani ama bado. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye amelewesha na mali ya dunia inamaanisha haparticipate katika kazi ya Mungu yoyote ile. Mtu wa aina hiyo tayari amelewe. Amefanya nini? Tusisome quotation alafu tuiwache hivyo. Lazima tu apply katika maisha yetu. Kwa hivyo amewalewesha na mashamba na fedha, anasema pesa yangu haiwezi toka, haiwezi enda huko. Huyo ni mtu ambaye amelewe. Na shetani aliapa, wewe ndio unatimiza kuwa mwanafunzi wa shetani.
Kama unaweza kuwafanya waweke mapenzi yao juu ya vitu hivi.
Shetani akasema mkijaribu kuweka
mapenzi yao,
mapenzi yao, wapende vitu zao ambazo wako nazo,
bado tutakuwa navyo.
Bado tutakuwa navyo na tutakuwa na wao pia.
Wanaweza kudai kile wanachopenda.
Tutawaachia imani yao tu, wajiite sisi ni wana matengenezo. Tutawaachia tu.
Kuwafanya tu kujali zaidi pesa kuliko kufaulu kwa ufalme wa Kristo.
Lakini mioyo yao itakuwa imejaa pesa kuliko ufalme wa nani?
Wa Kristo.
Kama vile Yuda alivyotembea na Yesu, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa kumejaa na nini? Yesu siku zote alikuwa anaona pesa. Hata anapoambiwa tukupatie vipande vya pesa 30. Bwana Yesu asifiwe. Alitamani pesa. Usiwe miongoni mwa Yuda. Maana Yuda alifikiria kwamba huyu jamaa ametenda miujiza, hata kubali ashikwe. Kando na hiyo, mimi napenda pesa, akasema nipatieni pesa. Baadaye alijuta kwa kosa alilolifanya. Mwisho alimalizia wapi? Si alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiwe kama Yuda katika kanisa la Mungu. Tusilewe mali, tusilewe fedha, bali tuelewe ya kwamba vyote ambavyo tuko navyo tumepewa na nani? Tuwe waaminifu katika tithe zetu. Tuwe waaminifu katika kutoa. Maandiko yanasema wanafunzi walikuwa na kimoja na waligawanya sehemu ya mali zao kwa ajili ya kusaidia mahitaji na injili. Hao ndio watu wa Mungu. Na hao ambao wanatoa kwa roho ya ukamilifu, ambao hawajeleweshwa na shetani, wawe na right ya kujiita wana matengenezo. Lakini hao wengine si shetani amesema waacha tu wadai vile wanataka. Sisi ni wana matengenezo, amewaachia hiyo. Imani bila matendo imefanya nini? Kwa hivyo ukiwa mwana matengenezo lazima tuone matendo hayo. Matendo ya wana matengenezo iko haje? Soma.
Kuwafanya tu kujali zaidi pesa kuliko kufaulu kwa ufalme wa Kristo au kuenea kwa kweli tunazochukia.
Alafu Soma.
Onyesha ulimwengu mbele yao katika nuru ya kuvutia zaidi.
Onyesha mbele yao ulimwengu katika kuvutia, staili ya kuvutia
zaidi.
Napanga mipango yake, kanisa ikipanga hii, yeye naye amepanga ya. Hapatikani hapo hata kwa siku moja hapatikani. Amevutiwa na mambo ya dunia.
Ya dunia.
Usiwe mmoja wao ambaye anatimiza hilo andiko.
Ili waipende na kuiabudu.
Soma.
Ni lazima tuweke katika safu zetu njia zote ambazo tunaweza kupata udhibiti.
Hata ukiachia hapo utaenda kumalizia nyumbani. Kwa hivyo hatuko salama. Mbie jirani yako hatuko safe. Na umuulize tutakuwa safe aje. Bwana Yesu asifiwe. Katika PR 98.3.
Pray and believe.
Kwa hivyo jambo ambalo tunafaa tufanye ni kuwa watu wa maombi. And if we pray we have to believe. Tuamini ya kwamba Mungu Pray and believe.
Ametenda. Inasema ombeni na kuamini. Mungu asemi ombeni mara moja nanyi mtapata.
God does not say pray once. Ombeni mara moja alafu mfanye nini?
Mara moja nanyi mtapata.
Kwa hivyo wakati unapiga magoti pia maandiko yamesema usiende na mawazo ya kusema naomba mara moja na napokea.
Napokea.
Hapana. Mungu amesema aje? Soma.
Anatuomba tuulize.
Anasema uliza.
Anasema hivi, dumu katika maombi bila kuchoka.
Dumu katika nini?
Maombi bila kuchoka.
Kwa hivyo inamaanisha kile ambacho ulikuwa unakiombea mwaka uliopita na hakijatendeka, pia unafaa kuombea katika mwaka huu.
Mwaka huu
Ndio maana ya kudumu katika Lakini mwingine aliomba kitu hata siku tatu zimeisha ameshachoka.
maombi.
Haifai hivyo. Soma.
Kuomba kwa bidii humleta muombaji katika mtazamo wa dhati zaidi na kumpa hamu iliyoongezeka na kupokea mambo anayoomba.
Soma.
Kristo alimwambia Martha kwenye kaburi la Lazaro, kama ukiamini utaona utukufu wa Mungu.
Kama ukiamini
Katika Yohana 11 mstari wake wa 40.
Haya, soma .4.
Inasema hivi,
But many have not a living,
but many have not a living faith.
hawana imani iliyo wanapoenda katika magoti yao.
hai.
Anapopiga magoti, kwa sababu kile aliomba last year ama last time hakikipokea, anaenda akiwa na udhaifu wa imani. Katika maombi anaenda akiwaza, je, Mungu atatenda? Hana imani iliyo hai. Soma.
Inasema hivi, this is why they do not see more of the power of God.
Ndio maana waoni nguvu za nani?
Za Mungu
katika maisha yao. Soma.
Their weakness, inasema hivi kwa lugha ya Kiswahili. Lakini wengi hawana imani iliyo hai.
Soma.
Hii ndiyo sababu hawaoni nguvu zaidi ya Mungu. Udhaifu wao ni matokeo ya kutoamini kwao. Wana imani zaidi katika kazi zao wenyewe kuliko katika kazi ya Mungu kwao.
Alipoomba akaona maombi haijibiwi, akaanza kuingiza ujanja wake. Mjaona paka kuna wengine leo wanaenda kwa waganga. Na ni watu tu wanakiri Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwana wa nani? Lakini bado wanasema hapana. Wakatumia nguvu zao ama ujanja wao. Walichoka na maombi. Hatufai kuwa watu wa aina hiyo. Maandiko yanasema dumuni katika maombi.
Inasema hivi, wanajiweka katika uhifadhi wao wenyewe.
Soma.
Wanapanga na kupanga, lakini wanaomba kidogo.
Ati wanapanga na kufanya nini?
Na kupanga.
Lakini wanaomba Tusiwe watu wa kuomba kidogo.
kidogo.
Tumwamini Mungu, maana yeye anaweza kuyatenda
yote. Na wana imani ndogo ya kweli kwa Mungu. Wanafikiri wana imani, lakini msukumo tu wa wakati huo.
hawana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie tuelewe. 99.4.
Work in faith and live results with God.
Wakati unaomba inafaa uache matokeo kwa nani?
Kwa Mungu.
Lakini wengi wakiomba wanataka maombi jibiwe immediately, si ndio? Na wacha nikushtue. Kuna maombi utakayoomba ikose kujibiwa maisha yako yote, lakini ikakuja kujibiwa kwa watoto wako. Kwa mfano, Ibrahimu aliambiwa nitakubariki na nitakufanya kuwa taifa kuu. Lakini Ibrahimu anakufa, alikuwa ameona taifa kubwa? Alikuwa ameona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia mwanao aliyemzaa mmoja, Mataifa inaanza kuonekana. Kwa hivyo kuna ombi ama kuna neno ambalo Mungu anaweza kutamkia ama akakubariki nalo, lakini halitakuwa kama vile umekusudia wewe. Kuna maombi yanatake muda. Kuna yale yanayojibiwa immediately, kuna yale yanayo take time, na kuna yale ambayo hautaona yakitendeka katika maisha yako. Kwa nini yasitendeke? Endelea.
Inasema fanya kazi kwa imani na kumwachia Mungu matokeo.
Kile ambacho sisi tunafaa kufanya tunapoenda katika kwa maombi, tuombe kwa imani, alafu tuachie Mungu Ndio naona katika maombi tunapoomba, mwishowe tunamalizia tukisema mapenzi yako ifanye nini?
matokeo. Itendeke.
Na lakini ulikuwa unaomba gari, si ndio? Umeomba gari, umeomba shamba, lakini unamalizia unasema mapenzi yako Kwa nini unasema mapenzi yasitendeke kama vile nimeomba?
yatendeke.
Inamaanisha umekiri ndio, lakini yeye ajuae kesho yake ndiye sasa atafaa amue, je, utapokea ama mtoto wako ama nitakubariki kitu kingine badala ya kile ambacho umekiomba.
Umekiomba.
Lakini wengi wakiomba gari wakose wanafifia katika maombi. Hapana. Soma.
Inasema hivi, omba kwa imani, na siri ya majaliwa yake italeta jibu lake.
Omba kwa imani
Wakati fulani inaweza kuonekana kuwa huwezi kufanikiwa.
Wakati fulani unaona ya kwamba huwezi kufanikiwa katika kile ambacho umekuwa
ukiombea.
Ukiombea. Soma.
Lakini fanya kazi na uamini.
Lakini endelea kuomba na kuamini ya kwamba Mungu atatenda.
Ukiweka katika juhudi zako imani, tumaini na ujasiri.
Soma.
Baada ya kufanya kile unachoweza, mngojee Bwana ukitangaza uaminifu wake.
Soma.
Naye atatimiza neno lake. Ngoja, si kwa muhangaiko ya huzuni.
Usianze kusema, oh, sasa nimeomba mwaka mzima sijapokea, sasa huyu Mungu usiwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba alafu tunaachia Mungu. Tunaachia Mungu atende. Maana Mungu hawezi akakubariki na gari ambayo umekuwa ukiomba na anajua hiyo gari kesho itakuua. Mungu atakupatia? Si maandiko yanasema ya kwamba Mungu anajua kuwapatia. Anatoa kwanza mfano, anasema wazazi wanajua kuwapatia watoto wao vitu mzuri, si ndio?
Kile kilicho
Hakuna mtoto ataomba samaki apewe nini? Nyoka, si ndio? Kwa hivyo naye Mungu akiwa mbinguni, wakati umeomba kitu, yeye ajuaye kesho anaona hii kitu itakuwa affect, hata kupatia. Hawezi. Tunaona kuna wengine hapa Mungu ameona kesho yao. Anaona huyu nikimbariki na milioni 1 hatahama hii kanisa. Kwa hivyo unachezeanga 700,000 unarudi chini. Hiyo ni serious. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema huyu akishika tenga, akishika tu 100,000 watu kwa kijiji hawatapoa. Kwa hivyo Mungu anampatia kidogo ili aendelee kuwa na adabu, kile ambacho hakitamkosesha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wakati siku zote utakapoona mtu amebarikiwa na mali ya uhalali, mtukuze Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu amesoma huyo mtu kuanzia A to Z. Amejua huyo anastahili kumiliki. Lakini yule ambaye hana, naye Mungu anajua kwa nini amemnyima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anajua kuwapatia watoto wake na kujibu maombi yao. Na anaweza ukaweza ukaomba gari akaona hii gari itakuletea shida, akakubariki na nyumba ama akakubariki na kazi na kitu kingine tofauti na kile ulichokuwa nao. Hiyo ndio maana tukiomba tunasema mapenzi yako, maana yeye ndiye anajua ya kesho. Kwa hivyo sio kila kitu tunachokiomba tutasema Mungu amekosa kujibu. Amejibu in another direction. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana na tuweze kuelewa maombi na tuwe watu wa maombi na pia tuelewe nguvu yake. Sasa nafikiri tutaweza kuingia kipindi cha maswali ama programu yenu ni gani? Naona saa 11 naelekea. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu ako na swali labda kuhusiana maombi ama swali lolote. Si mnamaliza saa 11? Tuko na dakika kama ngapi?
20 na kitu. Any question? Tuko katika darasa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nafaa tukitoka Sabato tuwe tumeridhika, mioyo yetu imeridhika, tumeona utukufu wa Mungu, tumejifundisha, tumeridhia katika mioyo yetu. Kisha tuanze kufanyia kazi kile ambacho tumefundishwa, kile ambacho Mungu amejifunua kwetu kupitia maandiko yake matakatifu. Kuna swali pale nyuma?
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Nimeshukuru sana kwa hiyo mafundisho mazuri.
Karibu.
Ni vizuri hiyo mafundisho imekuja, nimejifunza mengi. Kama ile inanihapenianga yenye ulielezea huko, saa ile unaweza amka saa 8 ama saa 9, usingizi inapotea. Hata mimi hiyo kitu inanifanyikiaga, inafanyikaga kwangu. Naweza pata kama saa 9 hapo saa 10. Usingizi inaenda, inaenda, inaenda. Na mimi sifikiri ati nisome neno ama niombe nini. Naendelea kutafuta usingizi. Asante sana kwa hiyo mafundisho. Nikushukuru, nashukuru kwa sababu kwa hiyo nimejifunza neno hapo. Nikijipata na hiyo jambo kama hilo, sasa nimejua venye nitakuwa nafanya. Asante.
Barikiwa. Lazima tubadilishe mienendo, tubadilishe style.
Ndipo kuna swali hapa.
Mpatie mic.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Samuel Kariuki. Swali langu ni kwamba kuna wale wanadai kwamba unapoomba ndiposa maombi yako yajibiwe, unatoa sadaka. Ni kweli?
Tunatoa sadaka ndio maombi yako ifanye nini? Ijibiwe. Hebu mrudishie mic kwanza, kuna kitu sijakushikanisha vizuri.
Yes.
Ukienda kanisani ama mahali popote, nasema lazima utoe sadaka ndio ombe ama?
Yes. Namaanisha hivi, kwa mfano unaomba upate kitu fulani na labda hata inabidi unaenda mpaka fasting.
Oh.
Unapomalizia fasting unaambiwa unatoa sadaka.
Aha.
Namaanisha hivyo.
Oh. Yaani kwa ufupi wanasema ili maombi yao ijibiwe lazima kuwe na some sacrifice. Lakini iko hivi. Kutoa ni sehemu ya Mkristo yoyote, mwana wa Mungu. Kutoa ni sehemu ya mtoto wa Mungu. Na kutoa inamaanisha ya kwamba sasa wewe umetimiza sheria ya upendo. Na pia unapotoa alafu unaomba, tumesoma quotation nikasema Mungu anajua kile kizuri kwako. Kwa hivyo unaweza kuwa unatoa na unaomba na Mungu akakosa kujibu kile ambayo ulikuwa unataka. Kwa hivyo hapo mimi sikubaliani na yeye sana. Na unaweza kuwa unatoa sadaka na unaomba na inafanyika kama vile ulikuwa unataka. Maana katika process ya maombi tumesoma kuna yale yanatendeka future na kuna yale yanatendeka wakati ambao uko na kuna yale ambayo yana take some period. Na inafanyika hivyo kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Maombi iko hivyo. Patie mic. Umeelewa?
Kuna wale wanadai ati Hana alipokuwa anataka mtoto alikuwa akitoa sadaka. Hiyo sadaka ndio ilisababisha kapa Mungu akajibu maombi yake.
Sasa iko hivi, mic ni yako. Hana alianza kutoa sadaka wakati gani?
Sijaelewa kabisa.
Maana mnasema wakati alitoa sadaka akaomba ndiye akapata mtoto. Inamaanisha huku nyuma hakuwa amefunzwa kutoa.
Alikuwa amefunzwa.
Kwa hivyo sasa kutoa maombi niko na process. Mungu ndiye anajua.
Okay.
Si ati kutoa ndiye itasababisha ubarikiwe. Mungu ndiye anajua kile ambacho nakihitaji na atajibu maombi kwa wakati wake. Kwa hivyo kwa Hana ilijibiwa kwa wakati wake. Pia kwa Sara ilijibiwa kwa wakati wake akiwa mtu wa miaka ngapi? 99, si ndio? Kwa hivyo maombi inajibiwa kwa wakati wake, wakati ambao Mungu alikusudia. Leo utakuwa na gari, leo utafanya kitu fulani. Lakini hiyo kitu haifanyiki kwa sababu unatoa. Lakini kutoa ni sehemu ya mtoto wa Mungu. Anafaa kutoa. Anafaa kutoa awe navyo awe hana. Anafaa kuwa mwaminifu akiwa chini hata wakati atakapobariki.
Atakapobarikiwa.
Kwa hivyo.
Kabisa.
Mwalimu, labda kuongezea hapo kidogo. Sijui kama mimi ndio nimemuelewa vibaya.
Naam.
Anajaribu kusema kuna imani zingine ama labda kwa madhehebu wengine, eti ili ufanikiwe kwa jambo fulani lenye unataka, lazima kwanza upande mbegu ama lazima utoe.
za nje, Naam, Oh, kwa makanisa.
Ndio anamaanisha.
Oh.
Sasa wanalifaa kwa hiyo ya Penina, yani ya
Oh.
Ana. Penina alikuwa ni mke mwenza. Alikuwa ni sasa Hana wana misquote hiyo verse. Sasa ile kitu iko ni kuwa Mungu ahongwi ili akubariki. You cannot bribe God ili afanye nini? Akubariki ama akupatie jambo lenye unaombea. Vile mwalimu amesema, kutoa ni sehemu ya Mkristo, ni sehemu ya kila mtu. Hiyo ni sehemu ya ibada, kutoa. Sasa we don't give it ndio Mungu atubariki. Lakini katika kumuomba Mungu tuko na mahitaji ama tuko na malengo yale ambayo tunataka kufanya katika maisha. Kwa mfano, unataka kupata shamba uende Candle Living, unataka labda gari kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Hiyo sasa tunapoendelea na ibada na kutoa, tunaweka maombi yetu hapo. Sasa Mungu anatujibu kwa wakati. Sasa Mungu atujibu kwa sababu tunatoa. Mungu anatujibu kwa sababu yeye anajua hiki ambacho tunachokiomba ni kizuri kwetu na kinatusaidia katika safari yetu ya imani. Lakini kutoa ni sehemu ya kila Mkristo. Unaona? Sasa hatuwezi tumia kile kigezo that lazima utoe ndio Mungu akubariki. Na yule mwenye hana. Haya, kwa mfano, Mungu anatutunuku ama ametubariki na uhai ambaye hatulipii. Hiyo unalipiaga saa ngapi? Si kuamka asubuhi, kuamka asubuhi ukipata ukiwa hai. Ni wangapi ambao tulilala na wao jana na hawakuamka na sisi leo? Kuna kitu tulionga Mungu usiku jioni tukamwambia tufike kesho. So we don't Mungu atubariki ama atubariki kwa sababu Mungu yeye ni wa neema tu. Tuwe wenye dhambi tutoe tuzitoe, yeye anatulinda tu. Unaona? Sasa kutoa ni sehemu ya ibada ya kila Mkristo. Asante, Mungu akubariki.
Najua kuna imani sasa hivi ndio nimemuelewa. Imani kama ya Kanyari. Toa utabarikiwa, tuma 310. Sasa watu wa Mungu hawatoi ili wabarikiwe, bali wanatoa kwa sababu wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Katika kazi ya Mungu, hata Yesu alipotuma wanafunzi wake aliwaambia, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, toeni bure, mmepata bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wanapoenda kuhubiria watu, hatufai kwenda kuambia sasa mkuje mtoe ndio mbariki, kama injili ya leo. Tunafaa kuwahubiria for free. Kisha wanapokuja kwa kanisa ya Mungu waelewe ya kwamba wao ni wana wa Mungu, wanafaa kutoa kile ambacho Mungu amewabariki. Lakini wakati tunawahubiria huko, tunawatoa huko. Hatufai kuambia sasa ili mbarikiwe kama injili ya leo. Toa ili ubarikiwe, si ndio? Ati navunja madhabahu, natisha tishiwa, alafu natoa na atipanda sijui mbegu ya 5,000, tengeleza madhabahu na 1,000. Hiyo ni ukora. Hiyo ni injili ya uongo ya kuwatapeli. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 8:18, kuna jamaa mmoja aliyekuwa mchawi anaitwa Simeon. Aliona wanafunzi wanaekea watu mikono, wanapokea Roho Mtakatifu na wengine wanapona. Akaambia mtume, sasa nataka muniuzie. Muniuzie ili na mimi nipate hii kipawa. Ili na mimi nitakapoenda kuwekea watu mikono wapate Roho Mtakatifu na wapone. Lakini Petro alisema pesa yako na ipotelee. Maana kupeleka injili mahali, Bwana Yesu asifiwe, ama kuhubiria mtu anapoenda kumhubiria na miujiza ikatendeka pale, si ya kwamba ni mhubiri ametenda, sasa wewe nafaa ulipie. Ni Mungu ametenda, inafaa mrudishie shukurani nani? Mungu. Kwa hivyo Petro alielewa kazi ya Mungu inapofikia kwa gospel. Gospel inafaa kupeanwa free, si kama leo kwa makanisa. Swali lingine.
Aje? Kuna wakati Mungu anafahamu kwamba nikimpa mtu kiasi fulani ya pesa haiwezi kuwa katika kazi yangu. Kwa sababu unapata katika familia nyingi, unapata watu wengi wamebarikiwa, Wao ni matajiri, lakini kuna mmoja, na si kwamba afanyi kazi kama wao, ila hajakosa, ako tu pale katikati, lakini unapata kwa kazi ya Mungu maybe yeye ndio Mungu amemtumia. So swali langu ilikuwa, na uwezekano kuwa watu kama hao Mungu aliwatenga toka kitambo, wasijichanganye na fedha, utajiri, ili baadaye aweze kuwatumia ama
Mungu aliwatenga kutoka kitambo. Kitu yote ya mwanadamu, hakuna mtu anaweza pata hata shilingi 10 kwa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, Mungu anasema ni kwa kitabu cha Isaya anasema nimewachora katika viganja vya mikono. Inamaanisha maisha yetu, our destiny, iko katika mikono ya Bwana. Anajua siku fulani utakuwa na kitu fulani, siku fulani utalala njaa. Anajua kila kitu na ana control. Bwana Yesu asifiwe. Ana control kila kitu. Lakini sasa kando na Mungu kucontrol watu wake, pia kuna wale ambao wamefanya mkataba na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu hawezi akakulazimisha uniabudu mimi. Si hata shetani alipokuwa na siri zake moyoni ya kutaka kuabudiwa, Mungu alimfukuza mbinguni. Akamwambia teremka duniani tuone hizo ajenda zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu sio dikteta. Vile alivyofanya kwa shetani ndivyo anavyofanya hata kwa wanadamu. Anasema nimeweka mbele yenu njia ngapi? Ya uzima. Ya uzima inapatikana aje? Ukiishi kulingana na mapenzi ya Mungu na mpango wa na ya mauti. Ukifanya mkataba na shetani. Sasa kuna leo wale ambao wamefanya mkataba na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mali zao Mungu ana haja nazo. Bwana Yesu asifiwe. Mali zao zinakontroliwa na shetani. Na shetani amewatajirisha, anaitwa Mungu wa dunia hii. Lakini mtoto wa Mungu ambaye anafuata taratibu za Mungu, Mungu amembariki na anampitisha katika viwango fulani. Katika Mithali inasema mali ya Mungu ya ukweli inakuja kidogo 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 kidogo, anampitisha katika stage fulani, stage fulani, ili huyo mtu atakapokuwa juu akumbuke nilipita sehemu fulani. Hiyo ndio darasa la Mungu. Ndio unaona matajiri wa kweli wako na historia ya kutisha. Anaweza kuambia nilianza kuuza, kama kuna mzee kwetu alikuwa ananiambia nilianza kuuza mkate kwa baiskeli. Kidogo kidogo akapata pikipiki, kidogo kidogo biashara ikapanuka, sasa hivi ako na magari si moja. Kwa hivyo akikuhadithia unaona hii mali imepatikana kwa njia ya halali. Lakini kwenye kizazi chetu ni ngumu sana kupata watu wa aina hiyo, ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna watu wengine wanaitwa sijui Chief Godlove. Nani amemuona kwa TikTok? Chief Godlove anaitwa hivyo, maajenti wa shetani. Akiulizwa kuhusiana na mali zake huwa asemi alitoa wapi, na ni kijana mdogo, na si ati ameachiwa na wazazi, maana wazazi wake ni maskini, lakini yeye alipoenda mjini ni tajiri. Kwanza anajiita chief, yeye ndio chief, anakooa. Kuna magari si moja, tena magari za kifahari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ako na watu wake ambao amewapatia mibaraka yake, na baada ya mibaraka hiyo watu wake wanaelewa kutoa shukrani katika hizo pesa ambazo wamebarikiwa nazo. Asante. Swali lingine? Kuna swali hapo.
Mimi niko na swali. Mtu kama mimi sijabatizwa. Mungu anaweza kubali sadaka yangu na maombi yangu?
Kama hujafanya nini?
Sijabatizwa.
Haujabatizwa.
Kwa hili kanisa.
Mungu anaweza kubali sadaka yako. Sadaka ama? Sadaka na maombi. Mungu anakubali. Kuna quotation, hebu niangalie, nasema pesa za Mungu ziko katika mikono ya watu wa nje. Kwa hivyo wewe kama utatoa sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu na hujabatizwa, haimaanishi ya kwamba hiyo sadaka itakubalika. Maana hiyo sadaka yako kwa sababu umetoa kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu, hapo ndio akili yako itaanza kufunguka na Mungu atakusaidia kujua ukweli mpaka ukuje ubatizwe. Kwa hivyo Mungu hawezi sema hapana, sadaka yako haikubaliki na ni a. Mungu ako na watu wake katika foreign churches na ako na pesa zake. Yaani ni short, mali ambayo inapatikana duniani ni ya nani?
Ni ya Mungu. Kwa hivyo hakuna mali yenye Mungu anasema hii si yangu, hapana. Iko hivyo. Patie mic, umeelewa? Haya, wewe ndio hujabatizwa na unatoa. Nafikiri madiko ni wako hapa. Unajua pia ubatizo ni uamuzi. Mimi kwanza nilikaa almost 4 years ndio nikabatizwa. Na nilikuwa nahubiri tu. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Maana sikuwa nataka niingie mahali ambapo nitatoka tena. Kwa hivyo nilitake muda wangu kustudy. Nauliza ile ni White ni nabii, natafakari. Hii Pasaka yenu hii nini? Nilichukua muda. Baadaye nikasema sasa acha nibatizwe. Maana nilikuwa nimefanya research yangu yote na nimeelewa ukweli. Kwa hivyo kubatizwa sio kigezo ya kukufanya wewe sasa ukuwe mshirika. Kuna wale waliooga. Walienda mtoni kuoga. Maana ukiangalia matendo yao si ya mtu aliyezaliwa mara ya pili. Kwa hivyo kubatizwa sio kigezo. Haya, kuna swali lingine?
Shukrani. Huyu Mungu wa utatu, hawa watu wanaomba bana. Watu wanaomba, masaa marefu wanaomba. Yaani tukiweza omba tu hiyo vile wanaomba tulete hapa, mbingu zitafunguka. Manake they are praying very hard, but wanaomba katika Mungu ambayo Biblia haimjui. Nakumbuka wakati huo hata mimi na mke wangu nilikuwa naamkanga ni saa 9. Naamka saa 9 naingia kwa maombi. Yeye anaamka ule saa 10 na alikuwa anasema yeye akiamka hataki kurudi kulala. Kila siku, kila siku, kila siku tunaomba, tunaomba, lakini tunaomba katika Mungu wa utatu. Sasa wakati tulikuja hapa tuko hatuombi. Hata akaniuliza, nini inafanyika na sisi siku hizi hatuombi? Kumbe ndio tumekuja tumepatiwa changamoto na mtumishi hapa. Usingizi unapotea, kumbe Mungu alikuwa amekuamsha. Ufanye nini? Uombee jambo fulani, labda uombee wasafiri, uombee wagonjwa, na wewe unaenda kuomba Mungu nipatie usingizi nikalale. Akisita sita unaingia online. Kwa hiyo mtumishi, mimi nakushukuru sana. Ujumbe ambao umeleta hapa ni ujumbe wa wakati, na umenisaidia mimi kibinafsi sana. Umenisaidia sana, nimekuwa nikikusikiza tangu ibada ya asubuhi na nikawa mwenye kufuatilia kwa karibu sana mpaka wakati unaelekea kumaliza. Nasema kwa hakika umetumwa na Mungu kuja kuniokoa mimi na familia yangu, kwa sababu kumbe siri ni maombi. Hata kama tunasoma vitabu mingi na maandiko mengi, maombi pia ni muhimu sana, ni kama uti wa mgongo.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, na uzidi kututembelea.
Naam.
Karibu sana.
Amina. Barikiwa pia. Kuna swali lingine, tusifungie swali nje. Nafikiri ya kwamba tumeridhika wote. Kile ambacho kimebaki ni kila mmoja wetu atafakari na afanyie kazi kile ambacho tumejifundisha, na tuache yote yatendeke kulingana na mapenzi ya Mungu. Lazima tuwe watu wa maombi kama tunakiri ya kwamba tunafuata nyayo za wana matengenezo. Kwa hivyo lazima tujifundishe wali survive aje katika mapito yao. Tunapoangalia mtu kama Elia, Bwana Yesu asifiwe. Mimi mtu huyo ananishangazanga sana kwa sehemu ya maombi. Na ni mtu hakuwa na fear kabisa. Ukisoma historia yake hakuwa na doubt kabisa. Hata wakati amemalizana kumalizana na hao watu wa bahari, alianza kuomba mvua ishuke. Aliomba mara ngapi ndio mvua ikashuka? Ukitaka kujua huyo jamaa alikuwa na bidii ya maombi. Ilikuwa mara ngapi? Yeah? Mara 7 akiombea kitu moja. Ukiombea mara moja kikosa kitendeka, umefifia roho. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema tuombe, pray continuously. Tuombe. Tujifundishe kwa watu wa dunia vile wanavyoomba. Wako na bidii. Na wengineo Mungu anawajibu kwa ujinga wao. Bwana Yesu asifiwe. Anawajibu, anawahurumia kwa ujinga wao. Lakini sisi ambao Mungu ametuchagua na tunajua ukweli, lazima tuombe na bidii kama hiyo, ili tuendelee kumshinda shetani na mbinu zote zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitajika tubadilishe mienendo na tabia ya kiroho katika kanisa la Mungu.
Ukisoma kitabu cha Yakobo nafikiri na kuanga 4:3. Inasema mwaomba lakini mwaomba vibaya kwa sababu mnaomba ili muvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hivyo tunapoomba kitu tuelewe tunataka kutumia nini. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu ambacho nakihitaji kitafaidi Mungu nini? Kile ambacho nataka kukiombea. Nataka gari, ndiyo. Hii gari itafanya kazi gani? Hili tusiwe watu ambao wanaomba tukipata vitu tutumie kwa tamaa zetu. Maombi aina hiyo Mungu ajibungu. Maana Mungu anajua ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atusaidie sana tuweze kuelewa hilo na tuendelee kuwa imara. Tunapoelekea katika ukingoni wa kufunga historia ya dunia, tunaishi kipindi cha neema na sote tunakubali kipindi hiki tuwe watu wa maombi, ili mlango wa rehema utakapofungwa tusifungiwe nje ya wokovu, bali utakapofungwa tuwe na furaha, tuwe watu ambao wanangojea kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo hewani mara ya pili. Maana wakati mlango wa rehema umefungwa, kuna wale ambao wataishi, kuna watu kikundi mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao wataishi wakingojea mapigo saba, na kuna wale ambao wataishi wakingojea kuwa among 144. Makundi ni ngapi? Ni mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunahitajika kuwa watu wa maombi ili tuelewe Mungu anataka tuingie katika 144 ama atupumzishe kabla 144 hajaanza kujitokeza. Happy Sabbath. Happy day. Na hiyo ndio mtihani mkubwa kwetu kipindi chetu cha mwisho. Nafikiria kwamba tunamaliza Sabato, tunaelekea kumaliza. Na sehemu hii ya maombi ningependa tuombe watu wawili. Tujitokeze tuombe. Alafu tunapokuwa katika kuomba tutafakari sana yale ambayo tumejifundisha, na pia tuombe Mungu atupe uwezo wa kuishi kama Elia, kama vile wimbo imesema ya kwamba utupe moto uliowaka zamani, uliowaongoza wazee wa zamani. Bwana Yesu asifiwe. Katika moyo yetu tuendelee kuomba kimoyomoyo. Nani atanisaidia katika kuomba? Haya, utaomba alafu nitamalizia.
Tupate kuomba. Na tunaomba. Baba wetu juu mbinguni.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.